Unachotakiwa tu ni kuniabudu tu. Mimi nitafanya nini? Nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niwaambie, tunaposema wokovu, wokovu uko pale kwa kila mtu. Yesu amekufa ili kila mtu afanye nini? Aokolewe. Lakini sikiliza nikwambie, wokovu uko binafsi. Sio kwamba ni kila mtu ameokoka. Bado wako watu ambao wamemilikiwa mpaka leo. Ijapokuwa Yesu amekufa msalabani, kwao wale watu ambao hawajamkubali Yesu pale msalabani, bado wale watu wamemilikiwa. Ndio maana shetani bado yuko na nguvu mpaka sasa hivi, kwa sababu wako watu ambao bado hawajakubali kwamba Yesu alikufa msalabani, amekufa kwa ajili yao. Sasa kama huyo mtu yupo, huyo mtu bado anamilikiwa, bado yuko chini ya miliki ya shetani. Lakini sasa habari njema ni hii, nina habari njema kwako kwamba Yesu alikwenda kumnyang'anya ile hati ya mashtaka, akamnyang'anya, akachukua na hiyo milki ambayo shetani alikuwa amechukua, akachukua hiyo milki, akaja sasa kutupa sisi walio wake, kwamba sasa hivi nyinyi sio tena milki ya shetani. Kwa hiyo nyie mmekombolewa, nimewanunua nyinyi, kwa sababu shetani ilibidi Yesu anunue. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi anunue ili kwamba sisi tuwe tofauti. Ijapokuwa unajiona kuwa haufai, wewe umenunuliwa tena sio kwa damu ya thamani. Ile damu iliyomwagika ndio pesa.
Amina.
Ndio maana ndio gharama ambayo wewe umenunuliwa. Ile ni damu inaitwa ni damu isiyo na hatia. Ni damu ambayo haijachanganywa na kitu chochote. Ni damu ambayo haikuzaliwa na mwanadamu. Sio muungano wa mama na baba ili Yesu azaliwe, bali ni Roho Mtakatifu, ni Mungu mzima aliyezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu hiyo ndiyo iliyochukua, iliyonunua, ikakununua wewe, badala ya kuwa milki ya shetani, sasa wewe umekuwa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa hiyo hakuna sababu tena ya kusema kwamba wewe umemilikiwa. Wewe haumilikiwi, lakini wewe pia unaweza kumiliki mahali unapoishi, unaweza kumiliki kwa sababu kuna uhuru ndani yako. Katika swala la kumiliki umeshafunguliwa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinavyokuzunguka unaweza kuvimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Sema mimi ni miliki.
Milki ya Bwana.
Yeah. Bwana mtu anakuwa anakuambia vitu ambavyo